Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.
Swala moja ambayo sisi wananchi wa Songea Ruvuma na wanachama pia wote tuliokusanyika hapa tunasema hivi, zifuatwe kanuni. Bodi ya ligi wajitathmini. Kwa nini kila siku wao tu? Kwa nini wao tu kila siku waalishe mchezo? Yanga ameingiza timu uwanjani. Yanga amefuata vigezo vyote. Yanga sio mwenye uwanja, serikali ndio wenye uwanja, waliolinda ni serikali. Kwa hiyo Yanga kama Yanga sisi tulifuata sheria zote za mchezo. Kwa hiyo tunasema hivi, wananchi tumeonyesha kadi kama tunavyosema. Tunaunga hoja mkono makao makuu alichokisema. Hatutacheza mechi namba 184 tena. Tulishacheza tarehe 8.
Mechi nyingine sisi kama wanayanga hatuchezi na hatuijui. Pili, tunaiomba bodi ya ligi TFF wajiuzuru, kwa sababu kwa makando kando walioyafanya, sisi kama wazee wa Yanga mkoa wa Ruvuma hatuliziki nayo na wala hatuyaafiki. Na hili tunatoa ni tamko, tamko hili ni maagizo maalum kutoka kwa wazee wa mkoa wa Ruvuma TFF, tusije tukalaumiana. Narudia tena, TFF na bodi ya ligi tusije tukalaumiana.
Sema, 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 sema. Sema, sema, sema.
Tunachowataka sasa hivi, mwanaume ukivuliwa nguo sheri tufanye nini? Basi wachutame na waachie ngazi, uongozi mwingine uchukue hatamu.
TFF kanuni wanazo, sheria wanazo, wametunga wenyewe, lakini kwa bahati mbaya hawazitumii. Yaani mtu anakaa chumbani anachukua sheria zake anaziweka. Kwa nini? Sheria wanazo. Kwa hiyo sisi tunaungana na viongozi wetu makao makuu. Kama kuna jambo lolote ambalo nataka kurudia mechi, TFF watuambie shida ni nini, mechi iligairishwa.
Bodi ya ligi Ruvuma tumechoka. Bodi ya ligi Ruvuma tumechoka. Ole wenu TFF Ruvuma tumechoka.
Hakuna sababu za kiusalama, kwa sababu pale hapakuwa na kamisa, hapakuwa na mtu yoyote wa sheria ya michezo, kwa sababu kanuni za kiusalama zikoje? Mwenyekiti, msimamizi wa michezo anakuwepo pale kwa masaa 24, kwamba kuna vitendo vya kuashiria usalama kweli, lakini pale pakuwa na viashiria vikuwepo. Walikwenda wao kama Simba, wakachukua watu wao wakavaa jezi za Yanga kujifanya watu wa Yanga. Yanga hana uwezo wa kuzuia uwanja. Uwanja una meneja, una askari, una kila kitu. Yanga anazuiaje uwanja? Ile ilikuwa mbinu zao hii Simba kutaka kuvuruga. Karia anafanya vizuri, kuna mambo anafanya vizuri sana, lakini kuna mahali watu wanataka kumharibia kwa ndugu zake, sijui urafiki, ila yeye hajitambui. Mimi naamini kuna vitu amefanya vizuri kwenye mchezo nchi hii, lakini inapofika Simba na Yanga hapa, hasa kwenye Simba hapa, anashindwa kutoa maamuzi. Mimi naamini bodi ya ligi, kamati sio masaa 72, vile vyote vyombo vya TFF, na yeye ndio msimamizi. Kwa nini anashindwa kutoa maamuzi?
Hatutaki kucheza tena na Simba, na wakitaka tucheze watoe sababu kwa nini waliahirisha mechi. Haya, TFF wao ndo wenye maamuzi, lakini mpaka sasa hivi hamna walichokitamka na hamna walichokisema. Kwa hiyo kama hawajasema, tunaomba waangalie mambo mawili: kutupa si pointi na magoli, kuwakata Simba pointi na magoli, kwa sababu Simba hii sio mara ya kwanza. Na kwa nini waendelee kuwachekea? Ina maana wasipowapa adhabu yoyote wataendelea na hiyo tabia. Kwa nini kila siku wanapenda kuwabeba wao tu? Kwa hiyo sisi Yanga leo tumeandamana, tumekubaliana, hatutaki kucheza tena na Simba. Wajiuzuru, bodi ya ligi wajiuzuru.
Ruvuma.
Ule mchezo wa namba 184, ile dabi kati ya Simba na Yanga, yale maamuzi yaliyotolewa na Simba, sio TFF, yale maamuzi yalitolewa na Simba. Kwa vipi? Yalitolewa na Simba kwa sababu Simba walipofika pale, walivyodai kufanya mazoezi, walivyokataliwa na wale walinzi wa uwanja, wao wakatamka kwamba sisi hatuchezi, tunaahirisha mchezo. Ghafla tukasikia kwamba viongozi wa TFF wakasema kwamba tunaahirisha mchezo. Sasa unaahirisha mchezo kwa kusikia sauti ya mamlaka ya Simba au kama bodi ya utendaji au TFF? Kwa vile tunajua kwamba mechi yoyote inayochezwa dabi Simba na Yanga, kwa Karia yeye inakuwa ni kigugumizi kikubwa sana. Maamuzi anayatoa yeye anajua yeye kama yeye, na kwa vile mipango ya ligi ya mwaka huu tumeona tangu mwanzo kwamba Simba kama Simba wameshaipangia ipate ushindi. Ushindi tunaotaka sisi apate ushindi wa halali, sio ushindi wa kutumia marefa, ushindi wa kinguvu, sijui nini, hatutaki. Kwa mantiki hiyo sisi wazee wa Songea tunasema hivi, mechi kama TFF watapanga kwamba irudiwe, sisi hatuna imani na TFF na hatutaingia uwanjani, hatutacheza.
Kwa aina ya TFF tulionayo inawezekana akapatikana mshindi pasipo kucheza. Lakini kama TFF ingekuwa imara tayari mechi ishachezwa na mshindi ni Yanga, goli 3 na pointi 3. Alipeleka timu uwanjani. Sasa usiseme akucheza vipi wakati Yanga alipeleka timu uwanjani. Hawa wengine wanakuja na sababu ambazo hazina msingi, eti amezuiliwa na bouncer. Bouncer hachezi mpira. Ndio maana leo tumeandamana hapa kwamba hawa ndio sababu, sio Simba. Sababu ni hawa. Kama hakuwepo marefari, hakuwepo mechi commissioner, ni kwa sababu ya hawa TFF pamoja na bodi ya ligi. Na ndio maana tunasema bodi ya ligi na TFF hawafai. Kwa sababu kama wale hawakufika, kwa sababu wale hawafiki wao kama wao. Wao wanafika kwa kuongozwa. Na ndio maana kama unakumbuka ndugu mtangazaji, meneja wa uwanja alisema kwamba yeye hana taarifa kwamba Simba wanaenda kufanya mazoezi. Aliulizwa na nani? Akasema na mechi kamishna wa mechi. Sasa hebu ona kwamba kuna cheni hapo, ili kitu kitekeleze kuna cheni inabidi ipite. Kwa hiyo bodi ya ligi ndio imeharibu. Lakini kitu kingine kinachotuuma zaidi, ndugu mtangazaji, wakati mechi inaahirishwa, alianza kuahirisha Simba kuandika ile barua kwamba mechi haipo. Bodi ya ligi na TFF kuanzia saa 1 mpaka saa 8 wanasema mechi ipo. Inafika saa 8:30 bodi ya ligi ndio wanatuahirishia mechi wakati Simba ishatamka. Kwa hiyo tumeona sisi kumbe tupo chini ya Simba na tupo chini ya bodi ya ligi. Kwa hiyo kumbe sisi tuache sasa huu mpira uongozwe na Simba na sio bodi ya ligi itoke. Alafu mtangazaji, hii kauli ya kusema Singida na Yanga ni ndugu. Sisi ndugu yetu zaidi ni Simba ambaye tumempiga zaidi. Ndio ndugu yetu zaidi. Huyu achana naye. Ndugu yetu wa kwanza sisi ni Simba ambaye ndio mteja wetu wa kwanza duniani. Mteja wa kwanza sisi ni Simba. Kwa hiyo huyu Singida kazaliwa jana tu. Ndugu yetu tuliozaliwa tulimzaa sisi huyu hapa Simba. Kwa hiyo Singida sio ndugu yetu, ndugu yetu Simba. Tupo tayari na watu ambao tumeshaanza kufanya michango. Takriban mpaka sasa watu 42 wameshatoa fedha zao kwa ajili ya safari. Na tunaandaa safari yetu walau tuhakikishe tupate walau kosta 2 au 3 kwa ajili ya kwenda kusapoti. Lakini wakati mwingine pengine tunaweza tukapata wasaa kumuona hata Karia kule ili tumzomee zaidi. Na hatuchezi si tu hatuchezi kwa sababu ya kuogopa, maana kuna tafsiri za watu wengine wanahisi kama labda tunaogopa kucheza. Kama laiti tungekuwa tunaogopa kucheza, nafikiri tusingeenda uwanjani. Tulienda uwanjani lakini wenzetu hawakufika uwanjani. Kama TFF, bodi ya ligi na kamati zote za TFF wanataka tucheze ile mechi, wajiuzuru kwanza wale wote. Alafu mechi ipangwe hata kesho asubuhi dhidi ya Yanga na Simba tunaenda kucheza. Lakini kama bodi ya ligi chini ya rais wa TFF Karia bado yupo madarakani, basi mechi haiwezi kuchezwa kamwe, kwa sababu tunaona bodi ya ligi, TFF na ile kamati ya masaa 72 ipo chini ya Simba. Sisi hatuwezi kuwa tunaongozwa na Simba wakati Simba sisi ni wanetu kiujumla. Alafu tena tukawa tunaongozwa na Simba, hatuwezi na hatuchezi mechi tena.
Ole wenu bodi ya ligi Ruvuma tumechoka. Bodi ya ligi Ruvuma tumechoka.
Subscribe Mzee wa Jimbo TV, sauti ya mpiga kura.